Leo nataka nikwambie kwamba usiogope jambo lolote. Hakuna kitu chochote kitakuua, hakuna kitu chochote kitakuchanganya, na hakuna kitu chochote kitakufanya usifanikiwe. Leo nataka nikwambie kwamba hakuna jambo lolote litakuzuia wewe usipige hatua, usiwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Leo nataka nikwambie kwamba lazima utafanikiwa, utake usitake. Utapata mpenzi utake usitake. Utapata mchumba utake usitake. Utapata mambo mazuri na makubwa utake usitake. Nataka nikupe uhakika kwamba hapa duniani sio muda wa kuomba, ni muda wa kutaka chochote unachokihitaji. Ukiwa na uhitaji wa kitu, ukaweka nia, malengo, ukaamua kupambana, nakupa uhakika utafanikiwa. Inawezekana umeomba sana, umeomba ndugu yako, umeomba jamaa zako, umeomba marafiki zako, muda mwingine imefikia hatua ukapiga magoti. Lakini leo nataka nikwambie kwamba Mungu wako ukimwambia nataka nitajirike, nataka nifanikiwe, nataka mke mzuri, nataka mume mzuri, nataka watoto wenye baraka, nataka nifanikiwe, nataka nifanye mambo yangu yawe mepesi na chochote ninachokitaka kifanikiwe. Kwa nini utafanikiwa? Sasa nataka nikupe siri. Ndio maana mimi kwenye mafundisho yangu nasema nataka kitu. Unaposema nataka kitu, ina maana umeshaamuru kitu kitokee kwenye maisha yako. Nikiwa na maana gani? Unaposema unaomba, mtu ana uwezo wa kufikiria akupe asikupe. Yaani hakuna nguvu ya kuhitaji ya kuchukua. Lakini unaposema nataka, Mungu yeye amekuumba, ni mtoto wake wewe, ambaye amekupa mamlaka ya kumiliki, kuchukua na kufanya jambo lolote. Kwa hiyo inapofikia hatua ameshakupa hayo mamlaka, alafu unasema naomba, ina maana haugundui na haujui haki yako kama mwanadamu. Lakini leo nataka nikupe siri, kanuni na uwezo wa Mungu ambao ameweka ndani yako. Ni uwezo wa kutaka chochote, kuamuru chochote na kikawa. Leo umepewa silaha, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa huwezi ukawa na uhakika kwa kuomba, unakuwa na uhakika kwa kutaka kitu, kwa sababu umeshapewa mandate ya kukichukua. Maisha yako ya hapa duniani, nataka utengeneze mentality kwamba chochote unachokihitaji lazima kifanikiwe. Juzi imefikia hatua umeona kwamba umekaa na mpenzi wako na ex wako ni miaka 8 haujawahi kumpata, lakini kwa sababu kipindi hichi chote ulikuwa hujataka, leo tamka nataka, atakuja. Inawezekana ni muda mrefu kwamba umekuwa kila siku unalia na umaskini, hali ngumu ya kimaisha. Anza leo kusema nataka utajiri, na kupa uhakika utajiri utaanza kuandama kila wakati. Inawezekana ni muda mrefu sasa mpaka leo hujapata mtoto, umemwoa mke, mnaenjoy, mnashiriki tendo kila siku, lakini mpaka leo mtoto kumpata ni changamoto. Leo sema nataka mtoto. Unapotaka unafungua milango ya baraka, unafungua milango ya mbinguni, na kila unachokihitaji kinaanza kushuka hapo hapo. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kwamba hujajua nguvu iliyoko ndani yako, amri ulionayo ndani yako, uwezo ulionao ndani yako. Uwezo wako sio wa kutia huruma, wa kuomba, wa kunyanyasika, wa kukosa mwelekeo, wa kushindwa kufanya maamuzi. Leo amua kwamba lazima nataka kitu fulani, kitakuja kirahisi sana.